Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo Juni 15, 2024 inaeleza kuwa nikinukuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Balozi Dr. John Steven Simbachawene kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Dr. Simbachawene alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Pili, amemteua Bwana Nkoba Elieza Mabula kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii anayeshughulikia utalii. Kabla ya uteuzi, Bwana Mabula alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais. Tatu, amemteua Dr. Habib Gallus Kambanga kuwa balozi. Kabla ya uteuzi, Dr. Kambanga alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Nne, amemteua Bwana Tobias Makoba kuwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi, Makoba alikuwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya msajili wa hazina. Bwana Makoba anachukua nafasi ya Bwana Matinyi ambaye amepangiwa majukumu mengine. Tano, amemteua Bwana Ali Rajabu Mketo kuwa katibu tawala wilaya ya Bukombe. Kabla ya uteuzi, Mketo alikuwa afisa tawala mwandamizi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bukombe. Aidha, amemteua Jaji Dr. Mary Caroline kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Jaji Dr. Levira ni jaji wa mahakama ya rufani. Pia amemteua Dr. Leonard Akwilapo kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya elimu Tanzania. Dr. Akwilapo ni katibu mkuu mstaafu na mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dodoma. Na mwisho amemteua Dr. Noel Mbonde kuwa mwenyekiti wa bodi ya utawala ya Chuo cha Ufundi Arusha. Dr. Mbonde ni mkurugenzi mstaafu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.